Lakini vivyo kitu ambacho ambao nikizungumza hapa ni kwamba NBC sio wageni kwetu. Tumekuwa tukipata nao mambo mengi, mengi tu. Unaona tunanunua baadhi ya mabehewa, unaona NBC ndio wameweza kufacilitate kwa upande wa kifedha kwa ajili ya kuyaleta. Wanafanya kazi pamoja na serikali lakini vile na TRC. Kwa hiyo tuna kila sababu kuweza kushikana mikono na wenzetu kulifanikisha hili. Kama nilivyosema vile vile kwamba sisi ni logistic company, kwamba tunahusika katika kusafirisha mizigo lakini na abiria. Na ushiriki wa watu tunaambiwa kutoka Dar es Salaam hapa na pengine na Morogoro inawezekana kwa zaidi ya watu 1000. Sasa watu 1000 wakiwa na drive magari au mabasi inaleta chaos fulani. Lakini vile watu wanapokwenda kule wanaenda kushiriki mbio, ni vyema wakaenda fresh, yani ile kwamba nafika kule wanasubiria kesho yake wanashiriki. Tunaamini usafiri wa train utarahisisha sana logistics zote zile. Kwa mtu anaweza kaingia, na bahati nzuri station yetu iko almost karibu mjini pale pale. Mtu akishashuka anaenda hotelini, kesho yake anashiriki. Yeah, kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimeendelea, lakini hasa lengo la marathon yenyewe ni kitu ambacho kwa kweli sisi tunaona fahari kushiriki katika jambo hili. Yes. Asante sana.
Mkurugenzi wa TRC alivyosema, anaongoza shirika la reli Tanzania ambao wao ni logistics company. Sisi tuna tukio kubwa tarehe 28 mwezi wa 7 la mbio ambayo inajulikana kama NBC Dodoma Marathon. Tunaingia mwaka wa 5. Kwa miaka ya nyuma tumekuwa tukitumia kuwasafirisha wakimbiaji kwa kuingia partnerships na mabasi, wengine wanajitegemea magari yao, lakini pia kwa kutumia ndege. Lakini mwaka huu imekuwa ni coincidence nzuri kwa sababu route ya Dodoma nadhani wanai launch Julai. Yaani wanai launch Julai siku chache kabla ya tukio letu. Kwa hiyo tukasema inabidi tu partner. Moja ni ku create awareness kwamba lile wazo la waasisi na viongozi wa nchi hii la kuwa na standard gauge railway limekamilika na kwamba sasa hivi Dodoma utaenda kwa muda mfupi. Kwa hiyo sisi tuko very proud kwamba tutakuwa na event ambayo inaendana na uzinduzi wa ruti ya Dodoma kutoka TRC, lakini tunawapatia option wakimbiaji. Na niwaambie, nadhani wote wajiandikishe, tutumie, tujaze hii train, kwa sababu mkurugenzi ameniambia ana mabehewa ya kutosha, na sisi tunataka mabehewa atakayofunga yawe ya wakimbiaji tu, na ni non-stop. Tunasimama kuwachukua walioko Morogoro, tunaenda Dodoma, na ndani kwa vile tutakuwa ni wakimbiaji tu, kutakuwa na entertainment za kila namna, kuifanya safari iwe enjoyable, lakini pia mbio yetu kuibrand kwa namna nyingine. Kwa hiyo sisi tuko very very proud. Tunafanya hivi sio tukio tu la kawaida, kwa sababu pia ukiacha kuunga mkono uwekezaji katika SGR, usafiri kwa Watanzania, lakini sisi tunakusanya pesa. Hizo pesa tukikusanya tunazipeleka Ocean Road Cancer Institute. Tumekuwa tukifanya nao, huu tunaingia mwaka wa 5, na hiyo tumedirect kabisa kwamba katika utafiti kujaribu kudiagnose akina mama, kwa sababu ile cervical cancer ni tatizo. Sisi tunataka akina mama waweze kwenda pale na kufanyiwa uchunguzi mapema. Kwa hiyo ndio mchango wetu ambao sisi tunautoa. Na nikwambie ndugu yangu ni kwamba kwa takwimu ambazo tumezipata kutokana na huu mchango wetu, zaidi ya kina mama 40,000 wamechunguzwa, 1600 wakapatikana walikuwa na hivyo vimelea, 80 wameshatibiwa na kupona kabisa, na Cancer Institute wanaendelea na kuwapatia matibabu. Kwa hiyo tunaona contribution yetu sisi sio upande wa fedha tu, lakini na upande wa kuunga juhudi za serikali za Mama Samia katika afya ya Mtanzania. Lakini pia tunakata kiasi fulani tunakipeleka kwa Mkapa Foundation. Kule tunaenda kutoa scholarships kwa ajili ya kusomesha wakunga ili waje kusaidia katika delivery kwa mama na mtoto. Kwa hiyo ni initiatives mbili ambazo ni za muhimu sana katika serikali yetu upande wa afya. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumepata partner ambaye Atasaidia sana katika usafiri, lakini pia kwenye afya sisi tutaingia huko, lakini kama unavyojua NBC kwenye michezo pia, NBC Premier League. Tunataka benki hii iweze kujulikana katika michezo, katika afya, katika masuala ya fedha. Ukiongea chochote unaongelea benki ya NBC ambayo, ndugu mwandishi, ni kwamba serikali inaimiliki kwa 30%. Kwa hiyo sisi na TRC wote baba yetu ni mmoja.
Okay, sawa.